Yes, Talk of the Town kwa sasa hivi ni kuhusiana na birthday ya Kondeboy ambayo imeweza kumake headlines sana. Naweza kusema hivyo ni kwa sababu ya vitu vingi sana ambavyo tumevifahamu kupitia kwenye birthday hii ambayo kwa mara ya kwanza ameweza kuifanyia kijijini kwao akiwa tayari ameshakuwa superstar. Achilia mbali zile ambazo alizifanya kipindi ambacho pengine tulikuwa tumfahamu kama Harmonize TZ. Sasa tuna taarifa mpya kutoka kwa aliyewahi kuwa mpenzi wake na Harmonize. Unafahamu ni vitu gani ambavyo amevizungumza? Baki na mimi kupitia Dan D TV na usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Karibu sana kama kawa, mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Sasa hivi ukipita pita kwenye mitandao ya kijamii utakutana na taarifa ama story ambayo naweza kusema kwamba ipo kwenye trend, ni kuhusiana na mtu mzima Harmonize ambaye tarehe 15 ya mwezi huu wa tatu alikuwa anasherehekea birthday yake na ameifanyia kijijini kwake ama kijijini kwao ambako amezaliwa. Tumeona vitu vingi sana, tumesikia story ama taarifa kutoka kwa mama yake mzazi na Harmonize, na alifunguka the way ambavyo walikuwa wanaishi na life ambayo walipitia before Harmonize hajawa star na sasa hivi ambako jamaa amekuwa maarufu na of course ni moja kati ya watu ambao wamefanikiwa sana kupitia kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Jamaa yuko town sasa hivi, lakini aliona sio mbaya akasherehekea birthday yake na watu wake wa karibu sana ambao pengine alikuwa nao kipindi hajawa superstar. Sasa moja kati ya watu ambao pia wameweza kumake headlines sana ni kuhusiana na aliyewahi kuwa mpenzi wake na Harmonize, mpenzi wa kwanza na Harmonize. Unafahamu watu wakitoka kijijini bana, kabla hawajaenda mjini, kuna wale watu ambao wanakuaga wamewapa trust. Kwa mujibu wa yeye ambavyo anasema kwamba alikuwa anafahamu vitu vingi sana vya Harmonize, kwamba siri nyingi sana za Harmonize alikuwa anazifahamu na vitu vyake vingi sana alikuwa anavifahamu. Kwa hiyo harakati zote kama ni kama page hivi alikuwa anafunua tu, anajua chapter hii kuna hiki na chapter hii kuna kitu fulani. Kwa hiyo amesema kwamba anamfahamu vizuri Harmonize na alikuwa naye kwa kipindi ambacho jamaa alikuwa bado hajawa maarufu, lakini anavyodai ni kwamba yeye mwenyewe haelewi mpaka sasa hivi kama ameachana na Harmonize ama hajaachana naye, na amekiri wazi kwamba bado ana mapenzi na mtu mzima Harmonize, kwa maana ya kwamba bado anampenda sana Harmonize, na anasema kwamba kwa sasa hivi japokuwa haiwezekani na tayari jamaa ameshatoboa ama ameshaenda next level. Kwa hiyo kama kuna ugumu fulani hivi kuweza kukubaliana na kile ambacho anakizungumza mwanadada huyu, lakini moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza ni hicho, ni kwamba bado anampenda sana Harmonize, na aliulizwa kuhusiana na Sara akasema yeye hana shida, ila kama itatokea Harmonize akarejea ama akarudisha majeshi, siku zote wanasema kwamba mtalaka hatongozwi. Kwa hiyo inawezekana muda wowote ama wakati wowote Harmonize akarudi kwa Fatma ambaye ni mpenzi wake wa kwanza kabisa, alianza naye maisha, naweza kusema hivyo, kipindi ambacho jamaa alikuwa hajatoboa. Kwa hiyo kupitia birthday ya Harmonize vimezungumzwa vitu vingi sana. Lakini mbali na hilo, kuna watu kibao ambao wamehojiwa, lakini pia wamezungumza the way ambavyo walikuwa wanaishi na Kondeboy kipindi ambacho alikuwa yuko Mtwara na kipindi cha sasa hivi tayari ameshakuwa maarufu. Na kama ambavyo unafahamu, Harmonize kwa sasa hivi amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanasaidia sana ama wamekuwa wakitoa msaada. Kwa mujibu wa mama yake mzazi, pia aliweza kufunguka kupitia kwenye exclusive interview ambayo alikuwa anahojiwa. Kwa hiyo Harmonize ni moja kati ya watu ambao wana msaada mkubwa sana kwenye jamii kupitia sanaa ya muziki ambao anaofanya. Kutoboa kwake maana yake ni kwamba kuna watu wengine kibao ambao wanafaidika na hiki ambacho jamaa anakifanya kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa Bongo nafikiri Fatma ame make headlines sana kuhusiana na penzi lake yeye pamoja na Harmonize, japokuwa anasema kwamba hawakuwahi kubahatika kuweza kupata mtoto kwenye mahusiano ambayo alikuwa na Harmonize. Vipi kama Harmonize angebahatika kupata mtoto na Fatma, jamaa angemkubali ama angemkataa kwa sababu labda pengine sasa hivi tayari ameshakuwa maarufu, ama ni vipi? Kwa sababu tunafahamu maarufu na kuja na vitu vingi sana, ila Fatma amesema kwamba kwenye mahusiano yao hawakuwahi kubahatika kuweza kupata mtoto, ila waliishi fresh na vitu vingi sana ambavyo walikuwa wanashirikishana. Sasa watu wengi sana nafahamu wako town na wametokea kijijini, lakini wako mjini sasa hivi inawezekana, na kuna asilimia kubwa sana waliwaacha wapenzi wao Na walikuwa bado wanawapenda, lakini walivyoingia mjini wakatekwa na jiji. Unamkumbuka mpenzi wako wa kwanza ama mpenzi wako ambaye ulimwacha alafu uliofika town ukapata baby mama mwingine na ukamsahau kabisa? Rudi kijijini alafu kamsaidie. Inawezekana maisha yamekuwa tight sana kule, kwa hiyo inabidi urudi pia ukaweze kuangalia ustaarabu ama ni vitu gani ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi kuhusiana na huyo ambaye ulimwacha kule kijijini. Yes, kwa hiyo kuna watu wengi sana ambao wamewaacha wapenzi wao, lakini Diamond Platnumz ni moja kati ya watu pia ambao waliwahi kuingia kwenye headlines. Ilikuwa inasemekana kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na moja kati ya kina dada ambao alishawahi kufanya nao kazi. Nazungumzia kwenye Nitarejea, kama unakumbuka vizuri. Hawa ni moja kati ya kina dada ambao walishafanya kazi na Diamond Platnumz, na kuna kipindi alipitia vitu fulani vigumu sana ama maisha fulani ambayo yalikuwa ni tight sana. Diamond Platnumz alichukua jukumu la kuweza kumsaidia Hawa na alimpeleka hospitali na akatibiwa. Sasa hivi yuko fresh. Taarifa ambazo zilikuwepo mjini ni kwamba Diamond Platnumz aliwahi kumdate Hawa ambaye alishawahi kufanya naye kazi ya Nitarejea. Hizo ni taarifa ambazo zilikuwepo mjini na tulizipata ama zilitufikia. Kwa hiyo inawezekana pia kuna uwezekano mkubwa kwa Harmonize kwa sasa hivi ambako amefanikiwa, lakini pia ni moja kati ya watu ambao nimekwambia amekuwa anatoa misaada sana kwa watu wa karibu ama watu ambao hawajiwezi. Sina maana ya kumdhihaki Fatuma, ila kuna uwezekano mkubwa pia kuna chochote anaweza akamfanyia ama akamsaidia kwa namna moja ama nyingine, alafu maisha mengine pia yakaendelea kama kawaida. Tunafahamu Fatuma amesema yeye ni muuzaji wa korosho, kwa hiyo ni mfanyabiashara ambaye ni mfanyabiashara anajihusisha na biashara ndogo ndogo za kuuza korosho pale maeneo ya Mtwara. Kwa hiyo nafikiri Harmonize inawezekana akafanya kitu kikubwa kwa Fatuma ambaye ameshaikuwa mpenzi wake wa kwanza kipindi ambacho jamaa bado hajaingia mjini wala alikuwa bado hajatoboa kabisa, na sidhani kama alikuwa ana ndoto za kuweza kutoboa, lakini sasa hivi ni moja kati ya star mkubwa sana na moja kati ya watu ambao wanatazamwa sana na watu wengi. Yes, baki na sisi kupitia Dundee TV na usubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati zitakuwa zinakufikia, ili mradi tuwe una bando na uweze kustream live. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Simple sana, unaweza kuclick kwenye Instagram pamoja na Twitter then ukanifollow, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Siku hizi bana, hata conductor wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.